Iwe sana. Waimbaji wa Semba, Bwana awabariki sana.
Amina.
Wangapi wanaiombea Semba wabarikiwe na mbinguni wakaimbe? Mikono juu. Wana ni sawa. Bwana awabariki sana, sawa.
Amina.
Na mbinguni mnaenda kuimba.
Amina.
Kumbe kuna sawa na Semba.
Ndio.
Leo ni sawa.
Sawa ya maji.
Leo ni mambo yote yatakuwa sawa yote.
Amina.
Tunaomba Bwana alete mambo yote kuwa sawa yote, na watu wa Semba wakapate kuokolewa.
Amina. Amina.
Wangapi wanaiombea Semba leo wote wapate kuokolewa? Mikono juu! Wanaokolewa kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunasoma makini sana leo, tunaomba wote tusikilize kwa umakini. Kaa makini, uwe kwenye biashara yako, kaa makini. Unapitapita barabarani, kaa makini. Popote ulipo, kaa makini, maana somo la leo ni makini sana.
Amina.
Bwana awabariki sana tunapoenda kuanza somo la leo, somo ambalo linasema kuijua siku ya kumwabudu Mungu.
Amina.
Niandike hivyo, uijue siku ya kumwabudu nani jamani?
Mungu.
Uijue siku ya kumwabudu Mungu. Na leo tunataka tukuonyeshe siku ya kumwabudu Mungu kwa mujibu wa Biblia na Korani. Rafiki zangu wapendwa, wale wanaopotea wanapenda. Na kwa nini wanapotea? 12 Marko. Wanapotea kwa sababu hii. Fungu la 24. Hebu lisikilize hilo fungu.
Imeandikwa.
Ehe.
Yesu akajibu akawaambia, Je, hampotei kwa sababu hii?
Akawaambia. Ehe. Wanapotea kwa sababu gani?
Kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Watu wengi wamepotea kwa sababu hawayajui manini jamani? Maandiko.
Maandiko ya Mungu.
Wengi mpaka dakika hii kuna watu wamepotea kwa sababu ya kutoyajua maandiko. Lakini Biblia yetu imeandikwa, Mungu wetu mwingi ni mwingi wa rehema, ni Mungu mwenye upendo, hapendi mtu yoyote apotee, bali anataka wote tufikirie nini jamani?
Toba.
Na ndiyo maana leo ameamua aliweke wazi hili, maana wengi wanauliza ni ipi iliyo ya kweli kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Wengi wamechanganyikiwa, watu wanashindwa kuelewa ni ipi siku ya kweli ya kuabudu. Lakini Yesu anasemaje? Mathayo 24 fungu la 14. Yesu anasemaje?
Imeandikwa, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Ehe. Anasema ukweli wa neno utahubiriwa katika ulimwengu wote,
wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
ili iwe ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Endelea.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
uongo umesimamishwa hata mahali patakatifu pa Mungu, asomaye na afanye nini?
asomaye na afahamu, na afahamu.
Nafahamu. Basi. Kwa hiyo watu wanaosoma wataelewa, watu wanaosoma watafahamu na wataifahamu siku ya kweli ya kumwabudu nani? Mungu.
Mungu.
Na leo ninahitaji tuionyeshe siku ya kweli ya kumwabudu Mungu kwa kusoma vitabu.
Amina.
Kwa kusoma nini jamani?
Vitabu
Maana Biblia imeandikwa, Yesu aliwaambia asomaye na afanye nini?
na afahamu.
Nafahamu. Danieli 9 ameandikaje? Fungu la kwanza. Danieli 9 yeye ameandikaje fungu la kwanza?
Imeandikwa, katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi
Ehe. Eh. Eh. Eh.
aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo.
Isikilize hiyo vizuri.
Katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma
Ehe. Sikiliza hiyo. Anasema mimi Danieli kwa kuvisoma nini?
vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70.
Endelea. Ehe. Endelea. Yaani miaka mingapi? Akaifahamu kwa kuvisoma nini? Vitabu.
Vitabu,
Na leo napenda niwaambie watu wa Semba, Mwanza yote, Tanzania, popote mnakonisikiliza, popote mnakonitazama, kona zote, pole, popote ulipo, popote ulipokaa, napenda niwatangazie, tutaifahamu siku ya kumwabudu Mungu kwa njia ya kusoma, kwa kuvisoma nini? Vitabu.
vitabu.
Kila jambo litaeleweka leo.
Amina,
Wangapi wanasema Yesu, fungua masikio yangu ya kiroho na ya kimwili, ili leo niifahamu siku ya kumwabudu Mungu iliyo original. Mikono juu! Hata kama hujanyosha utafahamu tu, maana tunakuombea kimoyo moyo.
amina,
Lazima leo uwe, yani uwe una masikio ya kutoelewa, leo utaelewa, maana kila kitu kitaeleweka kwa kusoma.
amen, amina,
Na mimi napenda Semba yote na popote mnakonisikiliza, mwende mbinguni kwa kusoma, sio kwa maneno ya watu.
amina.
Biblia yangu na yako imeandikwa hivi, sikiliza, Mwanzo 2. Mwanzo 2 fungu la kwanza, soma baba.
Imeandikwa, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ehe. Na jeshi lake lote. Sikia hiyo.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Siku ya ngapi?
Ya saba
Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya.
akastarehe siku ya saba.
Alistarehe siku ya ngapi?
Ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ehe. Ehe.
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Mungu akaibarikia siku ya ngapi?
Ya saba
Akaibarikia siku ya saba.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Kwa nini? Ehe. Ehe. Basi Mungu akaumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo duniani na vyote vilivyomo majini chini ya dunia, vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu akaviumba kwa muda wa siku ngapi? Sita.
Sita.
Na siku ya saba akapumzika.
Amina.
Hiyo ndio tunaitafuta leo. Saba iko wapi? Maana kuna wengine walifundishwa siku ya saba ni Ijumaa, wengine wakafundishwa ni Jumamosi, wengine wakafundishwa Jumapili. Leo tunauliza vitabu viseme, maana Yesu anasema asomaye na afanye nini jamani?
Na afahamu.
Leo kila mmoja afahamu kwa kusoma,
Amina.
ipi iliyo kweli, ipi iliyo feki. Hicho tu ndicho tunachotafuta. Na mimi napenda nikupatie sifa za siku, maana kila siku ina sifa zake. Tutaanza na Ijumaa. Ijumaa ina sifa tatu, Jumamosi ina sifa 4, Jumapili ina sifa 8. Tunachotafuta tuijue siku original iliyotengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu wa wapi jamani?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Maana Yesu anasema siku ya saba Mungu akaibariki. Ni ipi hiyo? Akaibariki, akaitakasa. Unaposikia neno kubariki na kutakasa, kutakasa ni kutenga. Siku ya saba Mungu aliibariki na kuitakasa, yaani aliibariki akaitenga rasmi kwa ibada.
Amina.
Siku ya saba ni ipi kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili? Hicho ndicho tunachotafuta. Kwa hiyo kaa makini kuliko unavyofikiria. Na kati ya masomo ambayo yanapaswa yasikilizwe vizuri, la leo nalo limo. Kaa makini sana. Wale mnaojua kusoma na kuandika, andika sifa hizi zifuatazo za Ijumaa. Ijumaa ina sifa tatu kama nilivyotangulia kusema. Sifa namba 1, Ijumaa ni siku ya sita ya juma. Kabla haijaitwa Ijumaa, iliitwa siku ya sita.
Hiyo ndiyo sifa yake ya kwanza hiyo, na tutakusomea Biblia. Sifa namba B ya Ijumaa. Ijumaa ni siku ya maandalio, na nitakwambia kwa nini iliitwa siku ya maandalio. Naomba tu hizo sifa uziandike. Sifa namba C ya Ijumaa. Ijumaa ni siku ya ukombozi. Sasa tunaanza kusoma na nitakwambia ni kwa nini iwe siku ya ukombozi. Hizi ndizo sifa tatu kuu za siku ya Ijumaa. Ngapi? Ya Ijumaa.
Ijumaa.
Tunaanza na sifa ya kwanza, Mwanzo 1 fungu la 31 ameandika hivi. Sikiliza hiyo.
Imeandikwa, Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana.
Imeandikwaje? Na tazama ni chema sana. Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Siku ya sita. Hiyo ndio Ijumaa. Kabla haijaitwa Ijumaa, Ijumaa iliitwa siku ya ngapi jamani? Ya sita, kabla haijaitwa Ijumaa.
Ya sita.
Maana Ijumaa imeitwa tu kwa kalenda ya Waarabu. Waarabu kwa kuwa walitangulia kufika maeneo mengi, kalenda yao ilijulikana sana. Hawa ndio waliita Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Na hayo maneno na majina hayo yana maana zake, siku moja tutawafundisha. Lakini Ijumaa kama Ijumaa iliitwa siku ya sita kabla hata haijaitwa Ijumaa. Na Ijumaa kama Ijumaa iliitwa siku ya maandalio kabla hata haijaitwa Ijumaa. Kwa nini iliitwa siku ya maandalio? 12 Kutoka. Andika somo la leo. Kama huna simu ya kurekodi andika. Kama una simu ya kurekodi rekodi. Fungu lile la 4, 12 kitabu cha Kutoka, 16 kitabu cha Kutoka. Soma fungu la 4 na la 5. Sikiliza hii. Fungu la 4 na la 5.
Kutoka 16 fungu la 4 na la 5 inasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni.
Ehe. Akamwambiaje? Ehe. Nitawanyeshea nyinyi mvua ya mikate itakayotoka wapi? Mbinguni.
Mbinguni, na hao watu wanatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku
Endelea. Mungu akaagiza, hawa ni Waisraeli wanatoka Misri kwenda Kanaani. Chakula walichokuwa wamebeba kikawaishia njiani. Hivyo wakaanza kumlilia Musa ili awape nini? Chakula. Ndipo Musa akamwambia Mungu, na Mungu akamwambia Musa kwamba sasa nitawanyeshea mvua ya mikate itakayokuwa ikitoka wapi? Mbinguni.
mbinguni,
Na nyinyi, sikiliza walivyopewa maagizo. Na nyinyi, sikiliza, mtatoka kuiokota hiyo mikate kila siku, mtaokota sehemu ya siku.
ili nipate
Maana yake nini? Mtaokota kila siku mlo mungapi? Mmoja.
moja,
Kila siku muokote mlo mmoja, msizidishe. Ila ikifika siku ya sita, endelea.
ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Ehe, ama raha. Endelea.
Kisha itakuwa siku ya sita
Ila ikifika siku ya sita,
ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo watakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku.
endelea. Basi wakaambiwa ikifika siku ya sita, okoteni milo mingapi? Miwili, kuliko mlivyokuwa mkiokota kila siku.
Miwili.
Ndio maana hapa Biblia ikasema mtayaandaa. Kwa hiyo siku ya sita ikawa ni siku ya maandalio mpaka leo. Fungu la 22 akaandika hivi. Fungu la 22.
Basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu,
Na kweli ilipofika siku ya sita waliokota kile chakula mara ngapi? Maradufu.
maradufu,
Maana yake wakaokota milo miwili.
kila mtu pishi mbili.
Kila mmoja akaokota pishi mbili.
Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa.
Wakamwendea Musa. Endelea.
Akawaambia, Ndilo neno alilonena Bwana.
Sikiliza. Musa akasema hili ndilo neno alilolinena Bwana,
Kesho ni starehe takatifu,
maana kesho itakuwa sitarehe nini?
takatifu, sabato takatifu kwa Bwana,
Endelea. Ni sabato takatifu kwa nani?
kwa Bwana.
Jamani, sabato ni takatifu kwa Bwana, sio kwa Masanja wala si kwa Kalimanzira.
Amina,
Sabato ni takatifu kwa nani?
kwa Bwana.
Kwa Bwana. Ndipo Musa akawaambia hivi, okeni. Endelea.
Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
Halafu kiwekeni. Endelea.
Basi wakakiweka hata asubuhi, kama Musa alivyowaagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu.
Ehe. Endelea. Maliza.
Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana.
Alisemaje? Kuleni, maana Bwana asifiwe.
Amina,
Kuleni hiki leo, maana leo ni sabato ya nani?
ya Bwana.
Ya Bwana. Kumbe inapopita siku ya sita inakuja siku ya saba inaitwa sabato. Maana ya neno hili sabato, maana yake ni pumziko. Leo ni pumziko kwa Bwana, ni sabato ya Bwana. Leo hakitapatikana malangoni. Maliza baba hiyo.
Leo hamtakiona nje barani,
Hamutakiona tena nje huko barani.
siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato.
Siku sita mtaokota. Basi. Siku sita okoteni, lakini ikifika siku ya saba inaitwa nini hiyo jamani?
Sabato.
Sabato. Hakuna kwenda kuokota.
Amina,
Ndio maana wakaambiwa waokote milo miwili, siku ya sita wafanye maandalio, waokote chakula cha siku hiyo na chakula cha kesho yake. Tangu hapo Ijumaa ikaitwa siku ya maandalio mpaka leo, mpaka Yesu anakuja. Ijumaa kwa sifa namba 2 ni siku ya nini jamani? Ya maandalio.
ya maandalio
Jifunze uelewe. Yesu anasema asomae na afanye nini?
na afahamu.
Na afahamu. Acha kupelekwa na rongorongo za watu. Ndio maana leo wacha Mungu kona zote ulimwenguni kote, ikifika Ijumaa wanafanya maandalio, iwe ni kufua, iwe ni kuoga, iwe ni kupika, iwe ni kufanya kitu chochote, kila kazi zinafanywa Ijumaa.
Amina,
Maana iliitwa ni siku ya nini jamani?
ya maandalio.
Ya maandalio. Inapofika Sabato ni kuhakikisha kila kitu umekiweka, kila kitu umekiweka vizuri, hakuna kazi tena. Hii ndiyo sifa namba 2 ya Ijumaa. Ijumaa kwa sifa ya mwisho, sifa namba C. Ijumaa ni siku ya ukombozi. Kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alikufa Ijumaa, damu yake ikamwagika msalabani siku ya Ijumaa, na ukombozi wa mwanadamu kupitia kifo cha Kristo ukapatikana juma ngapi jamani? Ijumaa.
Ijumaa.
Ndio maana ikaitwa ni siku ya ukombozi, lakini sio siku ya mapumziko, sio siku ya kutofanya kazi. Luka 23 fungu la 44. Sikiliza hiyo
Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ijumaa hiyo. Endelea.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati.
Sikia hiyo. Ehe.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Akasemaje? Isikie. Sikia hiyo. Alipokwisha kusema hivyo,
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Yesu akakata nini?
Roho
Amekufa bado hajafa?
amekufa.
Ijumaa hiyo, na ilikuwa Ijumaa jioni. Ilikuwa Ijumaa jioni. Na ili watu wa Tanzania waelewe, lazima tuwasomee Kiswahili cha Watanzania. Chukua Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Ilikuwa siku gani Yesu anakufa? Ilikuwa siku gani? Soma hiyo hiyo sura ya 23 Luka 23, anza na fungu la 54. Sikiliza hiyo. Watanzania tunawasomea Kiswahili chenu ili muelewe. Hiyo siku Yesu anakufa ilikuwa juma ngapi? Soma hiyo fungu la 54.
Luka 23 kuanzia fungu la 54.
Ehe.
Inasema
Isikilize vizuri hiyo. Soma basi vipi? Yaani hapo naiba muda.
23:54 imeandikwa,
Ehe. Soma 54 vipi wewe? Nimekwambia 54. Au hauna Biblia bwana? Eh? Sio Biblia Kiswahili cha kisasa hiyo Marko Mihayo. Sio Marko Mihayo. Eh? Isikilize hiyo vizuri, rudia hiyo.
siku hiyo ilikuwa Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Siku hiyo Yesu anakufa, Biblia inasema ilikuwa ni siku ya Ijumaa na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanafanya nini? Yalikuwa yanaanza. Yesu anakufa msalabani. Ndiyo maana Wayahudi Waebrania wakaiita siku ya maandalio, wakaiita siku ya maandalio na wakaiita siku ya ukombozi. Kwa nini? Maana Yesu alikufa siku hiyo ya Ijumaa, damu yake ikachuruzika msalabani siku hiyo Ijumaa. Ukombozi wa mwanadamu ukapatikana siku hiyo ya Ijumaa ngapi? Ya Ijumaa.
Ijumaa.
Alafu wewe unaanza kuambiwa Ijumaa ni siku ya saba. Ni kutosoma tu, yaani hiyo ni elimu tu. Sikiliza Kiswahili cha kisasa kinafafanua vizuri. Biblia ya Kiswahili cha kisasa inafafanua vizuri. Soma ukurasa wa 61 kwenye maneno magumu imeandikwa hivi, mahali palipoandikwa matayarisho. Wewe unaenda haraka haraka, muda ni mfupi.
Matayarisho imeandikwa
Isikilize vizuri hiyo.
siku ya sita katika hesabu. Matayarisho imeandikwa
Soma tu vizuri, acha pressure.
siku ya sita katika hesabu ya siku za juma la Kiyahudi.
Soma vizuri, hebu rudia, yaani soma tu taratibu kwa vipengele.
Matayarisho ni siku ya sita katika hesabu.
Ehe. Yes. Yes. Hivyo ndivyo wanasomaga sasa. Watu walioenda shule ni hivyo sasa. Matayarisho.
Matayarisho ni siku ya sita katika hesabu ya siku za juma la Kiyahudi,
Ehe. Ni siku ya sita katika hesabu ya siku za juma la Kiyahudi. Maliza.
yaani siku ya Ijumaa,
Yaani siku hiyo ni siku ya Ijumaa,
ambapo Wayahudi walijitayarisha kuadhimisha Sabato.
ambapo Wayahudi siku hiyo ya Ijumaa walijitayarisha kuadhimisha nini?
Sabato Jumamosi.
Maliza. Bwana asifiwe.
Amina.
Walijitayarisha kuadhimisha Sabato juma ngapi?
Jumamosi.
Sasa usipoelewa na leo utaelewa lini? He? Tafuta Biblia yote, tafuta Korani yote, tafuta vitabu vyote vya dini. Wanakuambia Ijumaa ni siku ambayo Yesu alikufa wapi jamani? Msalabani.
Msalabani.
Watafute wasomi wote, hata wenye elimu wakwambie. Na akitokea mwanaume au mwanadamu yoyote anasema Yesu alikufa Alhamisi, unauawa kwa mawe. Yesu alikufa Ijumaa. Na hapa Biblia inakwambia siku hiyo ndio Wayahudi kwa mujibu wa Biblia wacha Mungu, kwa ufafanuzi wa neno hilo, walijitayarisha kuadhimisha Sabato juma ngapi? Jumamosi.
Jumamosi.
Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kwa mujibu wa Biblia ni siku ya sita ya juma, ni siku ya maandalio, ni siku ya nini kingine? Ya ukombozi.
Ya ukombozi.
Hata Korani inaweka sahihi, inaweka tiki. Korani 62 fungu la 9, Korani inaweka tiki, inasema ni kweli siku ya Ijumaa ni siku ya kazi, sio siku ya mapumziko kama wengine mnavyofikiria. Ni kutojua tu, ni elimu tu. Korani 62 fungu la 9, takatifu hiyo, fungu la 9 inaweka tiki. Soma baba hiyo.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Nyinyi mlioamini, kukiazimiwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
nendeni haraka mukamtaje Mwenyezi Mungu.
na acheni biashara.
Acheni kidogo biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Endelea.
Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Isikilize fafanuzi, sherehesha.
Siku ya Ijumaa,
Rudia hiyo waelewe vizuri.
siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi.
Ehe. Irudie waielewe tena.
Siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi.
Sikiliza baba hapo. Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya nini? Kazi.
Kazi kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Sikiliza. Kinyume cha wanavyofikiria baadhi ya watu.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende kusali,
Wanaambiwa ukifika tu wakati wa swala kimbia ukasari.
sio wasifanye kazi kutwa,
Baada ya sala tawanyika kazini. Endelea.
na ikiisha sala watoke wakafanye kazi zao kama walivyokuwa wakifanya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kukimalizika na sala, tawanyikeni mkaendelee na kazi zenu.
Zenu
Maana siku ya Ijumaa ni siku ya kufanya nini? Kazi.
kazi.
Na kwa mujibu wa Qur'ani, sala ni siku zote, na kila siku tuna sala tano kwenye Qur'ani. Piga sala tano, na kila unapomaliza sala ya kwanza ingia kazini. Ukifika muda wa sala ya pili piga sala, rudi kazini. Sala ya tatu piga sala, rudi kazini. Na hapa Ijumaa wanakufafanulia, wanasema kwamba hata kama ni Ijumaa na yenyewe Ijumaa, piga kama ulivyokuwa ukipiga siku za kawaida.
Amina.
Hakuna mapumziko.
Amina.
Nenda haraka, piga sala, rudi, endelea na nini? Na kazi.
Na kazi.
Maana ni siku ya kazi.
Amina.
Sasa usipoelewa na leo utaelewa lini? Huu ndio ukweli wa Biblia na Qur'ani.
Amina.
Tumezimaliza sifa za Ijumaa, tumeziweka pale. Tunakuonyesha sifa za Jumamosi. Nimekuambia Jumamosi na sifa nne. Sifa ngapi za Jumamosi?
4.
Sifa za Jumamosi ni nne. Andika. Na kama ukuja na daftari na kalamu, omba Mungu aandike kwenye kibao cha moyo wako. Hili somo sio la kuacha. Maana kati ya watu waliopotea duniani na wanaoendelea kupotea ni juu ya ibada. Na shetani amefaulu sana juu ya hili. Maana anajua asilimia zote kwamba watu wakichanganywa tu kwenye sehemu moja watakuwa wamechanganywa kwa sehemu zote. Maana Biblia imeandikwa ukivunja amri moja umevunja ngapi?
Zote
Kwa hiyo anaelewa kwamba wakipotea kwenye amri ya nne watakuwa wamepotea kwenye amri zote 10. Na ulimwengu umepotea kwenye amri ya nne inayosema ikumbuke siku ya Sabato ifanye nini jamani?
uitakase.
Dunia imepotea kwa hapo. Sasa sikiliza nikuonyeshe sifa za Ijumamosi. Ijumamosi, andika. Sifa ya kwanza ya Ijumamosi ni siku ya saba. Ni siku ya saba ya juma. Rafiki zangu, naomba unisikilize vizuri. Hakuna wiki ambayo inaweza kuwa na saba tatu. Haipo. Hata wewe hapa ili tona, yani kaa tu vizuri ulitafakari. Hakuna wiki ili iite wiki ina siku ngapi tu? Saba.
7.
Ili uitwe mwezi una siku 30. Ili uitwe mwaka una siku 360. Lakini shetani kwa ujanja ujanja amebadilisha badilisha majira ili watu wachanganyikiwe. Leo hii kwenye wiki yeye ameweka 7-3 ili mshindwe kuijua original ni ipi. Kwenye mwezi badala ya siku 30 leo kuna mwezi wa 28, 29, 30, 31. Ili mshindwe mchanganyikiwe kabisa. Kwenye mwaka badala ya siku 360 yeye ameweka 365 na robo. Kwa habari ya majira, Mungu akaandika ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Yaani siku nzima ina masaa 24 kwa kalenda ya Mungu. Masaa 12 ni ya usiku, masaa 12 ni ya mchana. Lakini shetani kwa kalenda yake, ili binadamu wachanganyikiwe, yeye kalenda ya shetani inasema ikawa usiku, ikawa usiku siku moja. Kwa hiyo ya shetani inaanzia usiku inaishia lini? Usiku.
Usiku.
Watu wachanganyikiwe. Na mpaka dakika hii dunia imechanganyikiwa. Badala ya kuongozwa na kalenda ya Mungu, leo wanaongozwa na kalenda ya shetani. Ndio maana mpaka dakika hii wengi wanaelewa siku inaisha saa 6 za lini?
Za usiku.
Za usiku. Inaanza saa 6 usiku inaisha saa 6 ya usiku. Na kama wewe una elimu ya kutosha, hili nalo tu lielewe. Yaani ya shetani yote ni giza yote. Ndio maana siku yake inaanza gizani inaisha gizani. Naomba ubadilike.
Amina.
Yesu anasema asomaye nafanya nini?
Nafahamu.
Badilika leo.
Amina.
Shetani amechakachua mambo mengi mengi, yamechakachuliwa. Hata sasa hivi ukianza kuangalia kwenye saa yako ili ujue kwamba kweli umechanganywa. Saa 6 saa yako huwa inaonyesha saa ngapi? Inaandika saa ngapi? Sasa hata kama ulienda shule kweli 6, wakikwambia uandike 6 unaandika 12.
12. Hapana.
Yaani hizo zote ni uchakachuliwaji, uchakachuzi wa Ibilisi. Shetani amechakachua kila kitu. Naomba usikilize kitabu cha Mwanzo 2 fungu la kwanza. Mwanzo 2 fungu la kwanza.
Imeandikwa,
Isikilize vizuri.
basi mbingu na nchi zikamalizika
Ninaanza kukuonyesha sifa za Jumamosi. Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba.
na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Siku ya ngapi jamani?
Ya saba.
Siku ya ngapi huko nyuma?
Ya saba
Niliwaambia na nyinyi mjizoeze kuachama kwa kujibu. Maana unapoachama hewa safi inaingia, chafu inatoka. Yes, hapo unaongeza maisha. Unapozoeza midomo yako kuifunga kama hilo sio begi la nguo, unatengeneza sumu. Naomba ujistahi sana kwa hilo na ujiheshimu ili uwe salama. Anasema siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote, akastarehe. Endelea.
akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Endelea. Endelea.
Mungu akaibarikia siku ya saba.
Mungu akaibarikia siku ya ngapi?
Ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe,
Endelea. Katika siku hiyo Mungu alistarehe.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Basi Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa. Nimetangulia kusema unaposikia kutakasa, neno kutakasa ndani ya Biblia ni kutenga. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitenga rasmi kwa mapumziko.
Amina.
Anaposema kwamba akastarehe, usifikiri kwamba labda alistarehe kula na kunywa au kwenye anasa unazozifahamu. Maana yake ni hii. Kutoka 35, 31. Isikilize maana yake. Fungu la 16.
Imeandikwa,
Ameandika anzia 15.
kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Sikia hiyo. Kustarehe kabisa ni takatifu kwa Bwana,
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa.
atauawa. Endelea.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato.
Isikie hiyo. Wataishika sabato, kuiangalia sana. Unaposikia wana wa Israeli ni wacha Mungu wote. Yaani wewe hata uwe Mtanzania, ukiwa mcha Mungu unaitwa kwa lugha ya Kiebrania, wewe ni Mwisraeli.
Amina.
Wataishika sana, kuiangalia sana hiyo sabato.
Katika vizazi vyao vyote ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Endelea. Endelea. Endelea.
Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi.
Hiyo ndio nataka uisikilize vizuri sasa, kwani rudia hiyo.
Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Na nini? Na kupumzika.
Akastarehe kwa siku ya saba na kufanya nini jamani?
Na kupumzika.
Na kupumzika. Hiyo ndio maana yake. Sasa tunachotafuta siku ya saba ni lini? Kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tunachotafuta tuijue saba original. Maana leo kuna original na nini jamani? Na fake.
Na feki
Na popote palipo na original, fake ni nyingi. Ndio maana fake hapa kwenye saba ziko mbili. Original ni moja tu. Sasa usipoelewa unaweza ukabeba fake ukidhani ni nini?
ni original.
Ni original. Mungu akastarehe siku ya saba akapumzika. Akatangaza. Sikia alivyotangaza. Akatangaza akasema hivi, Kutoka 20 fungu la 8. Kutoka 20 fungu la 8 akatangaza akasema hivi. Fungu la 8.
Imeandikwa Kutoka 20 mstari wa 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ehe. Ehe. Mungu akatangazia binadamu wote wenye akili timamu, akasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, yaani uitenge rasmi. Siku sita
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
tenda mambo yako yote, lakini hiyo ni Sabato. Siku hiyo
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
ni tangazo kutoka mbinguni hilo. Endelea.
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa, wala mjakazi, wala mnyama, wala mgeni. Ni marufuku kufanya kazi siku hiyo, maana
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Bwana alifanya na nini na nini na vyote, akastarehe
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
akaitakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiliza sifa za Jumamosi. Namba 1, Jumamosi ni siku ya saba. Namba 2, Jumamosi Mungu alistarehe.
Amina. Amina.
Namba 3, Jumamosi Mungu aliibariki. Yaani Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa. Namba 4 na ya mwisho, Jumamosi ni siku ambayo binadamu ameagizwa aikumbuke.
Amina.
Yaani fanya kazi zako tangu siku ya kwanza, fanya ufanya. Sasa nawe nikikwambiaga Kiswahili cha kisasa unaanza kupotea, mara unaenda kwenye kamusi, mara unaenda wapi. Hiyo ndio unacheleweshaga sasa. Hebu tusikilize siku ya saba ni lini, maana tunafafanuliwa kwa mujibu wa maandiko. Lazima tusome. Tunaenda kwenye maneno magumu, ukurasa wa 362 mahali palipoandikwa S. Soma.
Sabato ni siku ya saba ya juma la Kiyahudi.
Ehe. Rudia watu waelewe vizuri hapo.
Sabato
Yaani unaposikia neno Sabato, neno Sabato limetajwa kwa lugha ya Kiebrania. Maana yake ni pumziko la siku ya saba kwa juma la Kiyahudi. Endelea.
kwetu ni Jumamosi.
Kwetu ni juma ngapi?
Jumamosi ambapo haikuruhusiwa kufanya kazi yoyote.
Ehe. Bwana asifiwe.
Amina.
Jumamosi ni rasmi kwa ibada. Yesu anasema asomaye na afanye nini jamani? Na fahamu.
Afahamu.
Wewe ukikaa Mungu shauri yako. Na mbinguni wanaenda waelewa tu. Hakuna mbingu itakayobeba wa Mungu. Ndio maana naipenda serikali ya Samia. Serikali ya awamu ya 5 na ya 6 inasisitiza watoto wote waende wapi?
Shule.
Shule. Soma ili ujinga utoke. Kuna wengine wanasoma eti wapate kazi. Umefeli.
Amina.
Tunasoma ili kutoa nini jamani?
Ujinga.
Giza litoke kichwani.
Imeandikwa,
Isikilize hiyo.
na tukaunyanyua mlima juu yao hao Mayahudi kwa kufanya agano nao
Endelea baba. Sikia vizuri hiyo. Ili waifuate Torati.
la kufuata Torati, na tuliwaambia, liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mna rukuu.
Torati ni sheria. Msiingie. Endelea. Endelea.
Wakapinga.
Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi.
Tukawaambia msiruke mipaka kuivunja taazima ya juma ngapi?
Jumamosi.
Fanya ufanyavyo. Ikifika Jumamosi tulia. Kama unalewagwa lewa siku 6. Ikifika Jumamosi fanya nini? Tulia. Kama unapiganaga pigana siku 6. Ikifika Jumamosi tulia. Na ninaposema hivi sina maana ya kwamba pombe ni halali au ngumi ni halali, ila ninaongea hivi nikijua na wapiganaji nao wapo, na wengine waga wanapigana za kulipwa, wanapata mshahara kwa ngumi. Ndio maana ninasema kwamba pigana siku ngapi? 6. Ikifika Sabato fanya nini?
Tulia.
Tulia. Mungu anasema usiiruke mipaka kuivunja taazima. Taazima, walioenda shule taazima ni nini? Yes. Usivunje mipaka kuivunja heshima ya juma ngapi? Ya Jumamosi.
Jumamosi.
Isikilize fafanuzi ya Korani imeandikwa hivi.
Inasema, na baada ya kutua katika hiyo miji na vijiji vya Shamu,
Sikiliza hiyo. Baada ya kutua katika hiyo nchi na vijiji hivyo vya Shamu, waliambiwaje?
waliambiwa waiadhimishe siku ya Jumamosi kwa kuifanya ni siku ya ibada tu
Waiazimishe siku ya Ijumamosi na waifanye kuwa siku ya ibada.
tu
Nataka nisikie mlio huko nyuma, iwe siku ya ibada
tu.
Ukubali, ila usimtemee mwingine mate, maana tu unaweza ukapitisha hapo pole. Yaani fanya ufanyavyo, Biblia na Korani zinakubaliana.
Amina.
Wakristo mtahukumiwa kwa Biblia na Waislamu watahukumiwa kwa Korani. Kila mtu atahukumiwa kwa kitabu chake. Mungu, na ndio maana ametangaza, tangazeni katika mataifa, nendeni katika mataifa yote mkawafanya mataifa yote kuwa wanani jamani? Wanafunzi.
Wanafunzi.
Haijalishi ni Wakristo au Waislamu. Anasema hivi, irudie ili watu wasikie.
Fafanuzi.
Irudie hiyo fafanuzi.
Na baada ya kutua katika hiyo miji na vijiji vya Shamu, waliambiwa waiadhimishe siku ya Jumamosi
Wakaambiwa, sikia hiyo, waiazimishe siku ya Ijumamosi,
kwa kuifanya ni siku ya ibada tu
waifanye kuwa siku ya ibada.
tu, si siku ya kufanya kazi
Maliza, sio siku ya kufanya kazi.
kazi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ijumamosi ni rasmi kwa ibada tu, imetengwa rasmi kwa ibada tu. Kuna kitabu hapa kinaitwa Makabayo, kinafafanua hicho Kiswahili, kinasema vizuri kweli kwamba Ijumamosi, rafiki zangu, Sabato imetengwa rasmi kwa ibada tu. Naomba usome Kumbukumbu la Torati 5. Kumbukumbu la Torati 5 lile fungu la 12 ameandika hivi. Sikiliza vizuri hii.
Inasema 5:12 inasema, adhimisha siku ya Sabato na kuiweka wakfu.
Ehe. Endelea baba. Rudia hayo maneno yamekatwakatwa hayo.
Adhimisha siku ya Sabato na kuiweka wakfu,
Iazimishe siku ya Sabato na uiweke nini jamani?
wakfu,
Uiweke wakifu.
kama mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako nilivyokuamuru.
Ehe. Endelea. Kama Mungu alivyokuamuru. Endelea.
Siku sitafanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni siku ya Sabato
Endelea. Siku ya saba ni siku ya pumziko. Endelea.
ambayo imetengwa kwa ajili yangu,
Ambayo imefanywa nini jamani?
imetengwa kwa ajili yangu.
Imetengwa kwa ajili ya Mungu. Sio siku ya kufanya kazi.
Siku hiyo wewe usifanye kazi yoyote, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili Watumwa wako wa kiume na wa kike wapate kupumzika vile vile kama wewe.
Endelea. Maliza. Endelea. Maliza. Endelea. Asifanye kazi. Asifanye kazi. Asifanye kazi. Sikia. Basi Bwana asifiwe.
Amina.
Usiposikia na leo, una sikio la kufa. Maana siku zote Waswahili wanasema sikio la kufa halisikiagi nini?
Dawa.
Piga huwa garagaza. Hata kama ningeliwahubiri kwa kuwapiga na wapiga donadona na napita kwenye vichwa vyenu. Mwenye sikio la kufa haelewi. Kwanza sasa hivi mungelikuwa waelewa kabisa, mungeliona hata huu nao ni muujiza.
Amina.
Kama mtu ambaye hawaoni anawafunulia haya yote, nyinyi na macho yenu hata hamjui kinachoendelea. Unajua mtabeba hukumu kubwa sana msipoamini kwenye mahubiri haya.
Amina.
Maana hili ulipaswa ulifahamu mapema kabla hata mimi sijalifahamu.
Amina.
Kwa sababu Mungu amekupa macho ya kufanyia kazi kama hii. Soma. Yesu anasema asomaye na afanye nini jamani?
Na afahamu
Nafahamu. Soma baba. Acha kupelekwa na porojo za watu watafuta hela. Acha kupelekwa na porojo za watu wanaotafuta sadaka. Yeye anakuambia eti kila siku ni safi kwa kuabudu. Mungu ametenga Jumamosi ni safi, imetengwa rasmi kwa ibada. Iazimishe Jumamosi kuwa siku ya ibada tu. Imewekwa wakifu kwa ajili ya Mungu peke yake.
yake.
Chukua kamusi. Hapa leo tuna vitabu vyote hapa. Chukua kamusi sanifu. Ile ndogo ni ukurasa 245. Vipi? Ni umeme au shetani amekasirika? Hapa muwe mnaomba hata kimoyo moyo, maana shetani huwa anazijua silaha zinazomuua na hii ni mojawapo. Kwa hiyo sasa kazana kuomba hata kimoyo moyo ili somo liishe kwa amani. Bwana asifiwe.
Amina.
Wangapi wanaomba Yesu ashinde na shetani ashindwe? Mikono juu! Yesu anashinda.
Amina.
Shetani ameshindwa. Kamusi ukurasa 245, ile ndogo na zile kubwa mtasoma ukurasa 354. Kwenye neno esi, yani saba, tunafafanua sabato. Isikilize kamusi, Korani na Biblia. Je, zinakubaliana ama yaya? Soma.
Sabato siku ya Jumamosi.
Ehe. Weka ile yani ili ieleweke vizuri. Rudia.
Sabato ni siku ya Jumamosi.
Ehe. Yes, hivyo ndivyo wanasomaga sasa walioenda shule. Hivyo sabato ni siku ya juma ngapi?
Jumamosi
Ni siku ya Jumamosi. Endelea.
siku ya kumwabudu Mungu.
Ni siku ya kumwabudu nani?
Mungu kama litumikavyo katika Biblia.
Endelea. Bwana asifiwe.
Amina.
Siku ya kumwabudu Mungu ni lini jamani?
Jumamosi.
Huko nyuma siku ya kumwabudu Mungu ni lini? Na wafanya biashara wamesikia. Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuna uzuru. Yaani rafiki zangu wapendwa, acheni kudanganywa, na kama tulidanganywa yatosha.
Amina.
Kila jambo lina mwanzo na nini?
Na mwisho.
Na mwisho. Sasa kama Biblia imesoma imesema siku ya kumwabudu Mungu ni Jumamosi, Korani imesema Jumamosi, kamusi imesema Jumamosi, vitabu vyote vinasema Jumamosi. Halafu wewe unachukua Biblia kwenda kanisani Jumapili. Tukuweke kundi gani? Zamani tutakuweka kwenye kundi la watu wasioelewa. Lakini leo tukikuona umerudia tukuweke kundi gani? Maana ukielewa badilika.
Amina.
Hiyo ndio maana ya elimu. Umeelewa kabisa kwamba haya ni mavi, utaendelea kuyachezea?
Hapana.
Rafiki zangu, siku ya kumwabudu Mungu ni juma ngapi? Jumamosi.
Jumamosi.
Tumemaliza. Sasa ninakuonyesha Jumapili sifa zake. Jumapili na sifa 8. Haraka haraka tu. Nimesema ina sifa ngapi?
8.
Lakini katika hizo 8 hakuna siku ya pumziko humo, hakuna sifa ya pumziko, haipo.
Moja, wanaoandika andika haraka haraka. Sifa ya kwanza ya Jumapili, Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. B, Jumapili ni siku ya kutembelea makaburi. C, Jumapili Yesu alifufuka. B, Jumapili ni siku ya machangizo. Yaani wewe kama unafanyaga maharambee Jumamosi, ukome kwa jina la Yesu.
Amina.
Siku iliyowekwa rasmi kwa machangizo, kwa maharambee ni Jumapili. Nitakusomea. E, Jumapili ni siku ya masikukuu. Sikukuu zote wenzako walizifanya Jumapili. Hiyo ni E. F, Jumapili kabla Yesu hajazaliwa. Sijafika pale. Jumapili Yesu kabla hajazaliwa walisafiri tangu kuwekwa misingi ya dunia, walisafiri tangu siku, walisafiri Jumapili, yani siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo Jumapili kwa sifa namba 6 ni siku ya safari. Unaandika tu hivyo kifupi. G, yani namba 7. Jumapili kabla Yesu hajazaliwa, wazambi walioishi kabla ya Yesu walisamehewa dhambi zao kupitia damu za wanyama. Hivyo Jumapili ilikuwa ni siku ya kupeleka sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya dhambi zao. Mwisho ambayo wanaita H, namba 8 hiyo. Jumapili ni siku ya kwenda kulima. Iandike hivyo. Ni siku ya kwenda kufanya nini jamani?
Kulima.
Tunaanza kukusomea. Sisi tunaishi kwa imefanya nini jamani?
Imeandikwa.
Tunaanza moja baada ya nyingine. Luka 24. Jumapili inaitwa siku ya kwanza ya juma. Soma fungu la kwanza. 24 fungu la kwanza.
Imeandikwa.
Sikiliza vizuri hii.
Hata siku ya kwanza ya juma.
Hata siku ya kwanza ya nini jamani?
Ya juma.
Ya juma. Ukisoma siku ya kwanza ya juma kwenye hiyo hiyo Luka 24 fungu la kwanza Kiswahili cha kisasa, wanakuambia hata Jumapili ilipopambazuka. Kwa hiyo siku ya kwanza ya juma ni Jumapili, na Jumapili inaitwa siku ya kwanza ya nini?
Ya juma.
Ya juma.
Ilipoanza kupambazuka,
Sifa ya kwanza hiyo, endelea.
walikwenda kaburini
Hiyo ndio sifa ya pili. Kwa hiyo Jumapili ilikuwa ni siku ya kwenda kutembelea makaburi kwa watakatifu wa zamani. Waliiweka rasmi kwenda kuyasurvey makaburi. Kwa hiyo mpaka leo inaruhusika. Na ndio maana hata Yesu alipokufa Ijumaa, Jumamosi wakapumzika. Ilipofika tu siku ya kwanza ya juma, Jumapili, wote wanawake waliomcha Mungu walienda kulitembelea kaburi la nani jamani?
la Yesu.
Walienda kulitembelea kaburi la Yesu. Juma ngapi? Jumapili.
Jumapili.
Hata leo una ruhusa ya kwenda kutembelea makaburi. Tembeza ndugu zako, marafiki waliokuja kukusalimia, nendeni muyatembelee makaburi Jumapili. Halafu nashukuru na wale mnayoyajenga na kuyaandika, muwe mnayaandika na majina, ili mnapoyatembelea unawaonyesha marafiki zako, huyo hapo ni Matayo, yule kule ni Masanja, pale Magdalena, yule Kalimanzira, kule Brother K. Unawatembeza juma ngapi hiyo jamani? Jumapili.
Jumapili.
Hiyo ndio sifa rasmi. Hiyo ni ya pili. Namba C, endelea.
Wakiyaleta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi.
Endelea haraka. Endelea.
Wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
Ehe. Endelea.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta.
Endelea. Ehe. Wakawaambia, isikie hiyo.
Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu?
Endelea. Wakawaambia, hayupo hapa.
Hayupo hapa, amefufuka.
Amefanya nini? Bwana asifiwe.
Amina.
Ilikuwa juma ngapi hiyo? Jumapili.
Jumapili.
Yesu akafufuka. Yaani ukisherekea ufufuo Jumapili uko sahihi.
Amina.
Kama unajuaga kuumomonyoa Yesu amefufuka, momonyoa. Jumapili Yesu alifufuka. Ni siku ya ufufuo, sio siku ya pumziko. Yaani unapaswa uchanganue, utofautishe kati ya pumziko na sherehe.
Sherehe inafanyika siku zote na siku yoyote unaweza ukafanya nini? Sherehe.
Sherehe.
Lakini pumziko ni siku ya saba tu. Sifa namba 4, tumehama pale kitabu cha Wakorinto. Nenda wa kwanza 16 fungu la kwanza.
Imeandikwa kwa habari ya ile changizo
Imeandikwa hivi: kwa habari ya machangizo yote yote, maharambee yote.
kwa ajili ya watakatifu,
Endelea, endelea,
kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo.
fanyeni. Endelea.
Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake.
Siku ya ngapi?
Ya kwanza
Ya kwanza, ambayo ndiyo Jumapili. Kila mmoja aweke mchango wake tayari, kama ni mahindi, kama ni mipunga, na sadaka zote za mizigo zilipelekwa juma ngapi jamani? Jumapili zote.
Jumapili.
Kwa nini? Yeremia 17 fungu la 21. Kila jambo rafiki zangu limeandikwa. Tatizo watu hatutaki kusoma, tunakawia mabiashara, tunakalia mabiashara tu, mtapotea kwa kutojua. Sikiliza Biblia kwambie, fungu la 21
Yeremia 17 fungu la 21 imeandikwa, Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato.
ameandika hivi, anasemaje? Maliza hiyo. Msibebe mzigo wowote siku ya lini?
Ya Sabato.
Maana maharambee yote yalifanyika juma ngapi? Jumapili.
Jumapili.
Endelea.
Wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato.
Ehe. Basi ndio maana sadaka zote za mizigo zilipelekwa kanisani juma ngapi? Jumapili.
Jumapili.
Maharambee yote yalifanyika juma ngapi? Jumapili.
Jumapili.
Na hiyo ndio sifa ya nne. Twende sifa namba 5. Jumapili ni siku ya sikukuu. Kwa nini? Ni kwa sababu mitume na wacha Mungu wote duniani walikuwa wakikusanyika Jumapili, na walikusanyika siku ya kwanza ya juma kumega mkate. Walikusanyikaga kumega mkate. Leo hii tunaweza kukusanyika kumega ugali, jumulisha wali, ongezea juisi, weka na mengine yote na manyama nyama. Jumapili fanya sherehe zako zote, inakubalika. Matendo 20 fungu la 7. Fanya sherehe zako.
Imeandikwa, hata siku ya kwanza ya juma
Imeandikwa hivi, siku ya Jumapili hiyo
tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate.
walikutana kumega nini? Mkate.
Mkate.
Hao ni mitume. Sasa wachungaji wasio na elimu ya Biblia akisoma hapa anasema jamani, kumbe hata Jumapili walikutana kumega mkate. Anafafanua eti kumega mkate ni ibada. Walikutana kumega mkate, na mkate ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na ninapendaga kuambia hivi, ukikuta ibada ina mabwana asifiwe kwa wingi, elewa mfundishaji au msimamizi wa ibada hiyo hana neno, hana elimu yoyote.
Amina.
Yaani masaa yote mabwana asifiwe. Unakuta fungu moja mabwana asifiwe 400. Hana neno huyo. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yaani mpaka sauti inagoma kwenye mabwana asifiwe, hana elimu.
Amina.
Na hawa watu wanashangaza. Yaani sauti inagoma kwa siku hii tena kwa masaa.
Moja
Ukiwauliza, rafiki, mbona sauti imegoma mapema? Ni upako. Upako gani huo? Yaani mpaka inashangaza. Rafiki zangu wapendwa, tumemaliza sifa namba 5. Soma namba 6. Endelea hapo hapo.
inasema,
Endelea hapo hapo.
Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Mpaka usiku wa manane. Endelea hapo hapo. Endelea haraka.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Endelea.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani,
Nani alikuwa amekaa wapi? Gorofani juu, amekaa dirishani anasikiliza mahubiri, likaanza kusinzia.
akalemewa na usingizi sana.
Hiyo ndio inatokea hata kwenye mahubiri kama hapa. Yaani tunahubiri wewe unasinzia.
Kisikilize kilichomtokea mwenzako Eutiko. Alishtukia tu ameshuka kutoka orofa ya tatu akaanguka chini. Maliza msomaji.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri, akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa.
Sikiliza hiyo. Chini, Unaona sasa? Usingizi wa kusingizia kwenye mahubiri, mkome kwa jina la Yesu.
Amina.
Sinzia kwingine kwenye mahubiri, wewe endelea kuachama tu kucheka, ili hewa safi inatoka inaingia, chafu inatoka.
Amina.
Jamaa lilikufa, wakaliokota limekufa kwa sababu ya kusinzia. Leta shida kwenye kusinzia sinzia huko, ukashangaa tu na lipua likijampo bila kuelewa hapo, watu wanaanza kusambaa hapo. Sifa ya sita, Paulo akasafiri asubuhi hiyo, Jumapili asubuhi, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Wacha Mungu wote tunasafiri Jumapili, na ndio maana hata huku tulikuja Jumapili na Jumamosi tukimaliza mahubiri Jumapili tunafanya nini? Tunaenda.
Tunasafiri.
Ni siku ya safari. Tumemaliza hapo, tunaenda sifa namba 7. Jumapili kabla Yesu hajazaliwa walikuwa wakisamehewa dhambi kupitia damu za wanyama. Hivyo Jumapili iliwekwa rasmi kupeleka sadaka za kufanya nini jamani?
Siku ya kwanza mtakuwa na makusanyiko takatifu, msifanye
Siku ya kwanza kutakuwepo na kusanyiko nini?
takatifu
Sasa wachungaji ambao hawana elimu ya Biblia, jamani, hebu sikilizeni. Kusanyiko sio pumziko. Sasa wengine wasio na elimu ya Biblia akisoma hapa siku ya kwanza ya juma kutakuwepo na kusanyiko takatifu, kumbe hata sisi tuko sahihi. Rafiki zangu, naomba muelewe, pumziko na kusanyiko ni maneno mawili nini jamani?
tofauti.
Ni mawili tofauti. Kusanyiko unalifanya siku yoyote. Ndio maana tunaweza tukakusanyika hata kwenye harusi siku yoyote, tunaweza tukakusanyika hata kwenye Krismasi siku yoyote. Kusanyiko na pumziko ni maneno mawili tofauti. Siku ya kwanza ya juma walikusanyika kufanya nini? Endelea.
Msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7.
Endelea. Ehe. Basi wakaambiwa kupeleka sadaka za kuteketezwa kwa nani? Kwa Bwana, kabla Yesu hajafa wapi? Msalabani.
Msalabani.
Na Yesu alipokufa msalabani, hiyo biashara ikafanya nini? Ikaisha.
Ikaisha.
Tumemaliza sifa ya ngapi hiyo jamani? Sifa ya ngapi hiyo?
Ya 7.
Tunaenda ya ngapi?
Ya 8.
Ambayo ndiyo ya mwisho. Nilikwambia sifa namba 8 ya Jumapili ni kwenda kufanya nini? Ni siku ya kwenda kulima. Hata kama unajikata jembe, jikata Jumapili. Kwa nini? Imeandikwa. Marko 16 fungu la 9. Tena chukua ile Biblia ya kueleweka ile. Chukua ile ieleweke vizuri kabisa, iwatajie kabisa Jumapili. Ili maana tukiwa tunataja tu siku ya kwanza ya juma, wengine wanaweza wakaanza kujenga hoja. Si inataja siku ya kwanza ya juma, kwani wewe ulijua ni lini? Sikiliza sasa fungu la 9.
Marko 16 fungu la 9 inasema, Yesu alipofufuka mapema
Ehe. Yesu alifufuka juma ngapi?
Jumapili alijionyesha kwanza kwa Maria Magdalena ambaye Yesu alikuwa amemtoa pepo 7.
Endelea. Ehe. Endelea.
Naye Maria Magdalena akaenda akawajulisha wale walioko pamoja na Yesu.
Ehe. Endelea.
Na wakati huo walikuwa wanaomboleza na kulia.
Endelea.
Lakini waliposikia ya kwamba Yesu yu hai na kwamba Maria Magdalena amemuona, hawakuamini.
Ehe. Endelea.
Baadaye Yesu aliwatokea wanafunzi wawili.
Hiyo ndio nataka sasa watu waisikilize vizuri. Yesu anafuka asubuhi Jumapili akakutana na wanafunzi wangapi? Wawili.
Wawili.
Rudia hiyo.
Baadaye Yesu aliwatokea wanafunzi wawili
Akakutana na wanafunzi wawili.
akiwa na sura nyingine.
Endelea.
Wanafunzi hao walikuwa wanakwenda mashambani.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yesu akakutana wanafunzi wanakwenda wapi?
Mashambani Jumapili.
Juma ngapi hiyo? Jumapili. Jenga hoja hii iwe moja kichwani, maana hata shuleni waga kuna moja kichwani. Usiijibu kwa mdomo wengine wakasikia. Jenga hoja hii. Wanafunzi wa Yesu walikwenda shambani juma ngapi? Jumapili. Mpaka leo tunafanyaga hivyo. Wewe unachukua Biblia unaenda kanisani juma ngapi? Jumapili.
Jumapili.
Sasa jenga hoja mwenyewe, ujijibu na usitamke kwa mdomo. Kama wanafunzi wa Yesu wanaenda Kulima Jumapili, wewe unaenda kanisani Jumapili. Je, wewe ni mwanafunzi wa nani? Yaani hapo jijibu wewe tu, hiyo ni moja wapo jamani, kichwani. Maana mpaka dakika hii, mpaka leo, mpaka kesho, mpaka Yesu atakaporudi, wanafunzi wa Yesu ikifika Jumapili ni majembe wapi? Begani. Mnatangulizana na mume wako, mama mbele, baba nyuma.
Nyuma.
Mmebeba nini? Majembe.
Majembe.
Mama anaumomonyoa, baba anafanya nini? Anashuhudia.
Anashuhudia shambani.
Mnaenda wapi? Shambani. Halafu wewe unabeba Biblia, unatangulizana mke wako, anamomonyoa, unashuhudia kwenda kanisani. Wewe ni mwanafunzi wa nani? Maana usipokuwa mwanafunzi wa Yesu utajiju. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jamani, siku ya Jumapili ni ya kwenda wapi?
Shambani.
Mwenye biashara zake akafanye biashara. Kama ni maduka, fungua Jumapili.
Amina. Amina.
Kila kitu fanya Jumapili.
Amina.
Ikifika Jumamosi funga kila
Kitu
Usipoelewa na leo utaelewa lini? Jamani, kama ni kudanganywa, tulidanganywa mno, yafanya nini? Yatosha.
yatosha.
Kuna nyakati za kudanganywa na nyakati za kuelewa.
Amina.
Tumia wakati wa leo uwe wakati wako wa kuelewa.
Amina.
Unasubiri nini kutoka? Wengine ukimwambia kutoka kwenye Jumapili unafikiri, yaani utafikiri kwamba unamwambia aachane na mke wake. Yaani wengine walishaka ifanya Jumapili kama mume na mke. Rafiki zangu, kila mmoja atahukumiwa kwa kile alichokisikia. Na mimi leo nimenawa.
Amina.
Kanisa la Semba limenawa.
Amina.
Ni wewe mwenyewe kuchagua kupotea ama kuokolewa.
Amina.
Napenda nisome Qur'ani tukufu. Ukweli utabaki kuwa ukweli hata kama utakasirika. Na mimi huwa nasema kwamba ukikasirika kwangu kama umejisumbua. Maana hata kama ukivimba mimi sikuoni. Utakuwa kama unajisumbua tu. Ukiniponda jiwe Yesu anapangua. Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani mimi nikikukasirisha cheka tu.
Amina.
Maana ukikasirika ni faida gani? Maana sikuoni. Yaani cheka tu. Napenda ni usome ukurasa wa 344. Ameandika hivi, hebu isikilize vizuri. Ukurasa wa 345. Wale mlio na Qur'ani tukufu nendeni muisome hapo. Ukurasa wa 345 imeandikwa hivi. Hebu isikilize hiyo.
Amri ya Sabato iliyoshikwa tangu miaka na miaka
Ehe. Amri ya Sabato iliyoshikwa tangu miaka na nini?
na miaka
Jamani, nisikilize hili. Sabato imeanza tarehe 7 mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza, mwaka wa kwanza, katika bustani ya wapi? Ya Edeni.
ya Edeni
Na mwanzishaji wa siku hiyo, mwanzishaji wa pumziko hilo, mwanzishaji wa ibada hiyo ni Mungu mwenyewe.
yenyewe
Sasa hapa wanakuandikia, wanasema hivi: amri ya Sabato iliyoshikwa miaka na miaka, ehe,
iligeuzwa kwa amri ya makasisi na mapadri.
imebadilishwa kwa amri ya viongozi na mapadri. Endelea.
Ajabu ni hii ya kwamba hata Yesu hakutoa amri ya kuacha Jumamosi iliyo ni siku ya Sabato na kuishika Jumapili badala yake.
Sikiliza ajabu hiyo. Ehe. Ehe. Hivi hiyo sentensi mmeielewa vizuri jamani? Irudie msomaji waielewe vizuri huko.
Ajabu ni hii,
Isikilize vizuri pale unaponitazama pale kwa njia ya runinga.
ajabu ni hii ya kwamba hata Yesu hakutoa amri ya kuacha Jumamosi iliyo ni siku ya Sabato na kushika Jumapili badala yake.
Ehe. Eh. Eh. Hakutoa hiyo, hakuitoa amri ya kuishika Jumamosi akaiacha akashika Jumapili badala yake. Hakulifanya hilo. Maliza.
Katika kitabu kiitwacho Maandiko Matakatifu yasemaje?
Ehe. Yanasemaje? Sikia.
Padri Pitwai Ameeleza ya kwamba wamefanya hivi kwa sababu Yesu Kristo alifufuka siku ya Jumapili.
Ehe. Ehe. Walibadilisha kuanza kuabudu Jumapili ni kwa sababu eti Yesu amefufuka juma ngapi?
Jumapili.
Mapadri wala sio Yesu. Endelea.
Amekubali ya kwamba mapadri ndio waliobuni amri hiyo wenyewe,
Mapadri ndio waliibuni amri hiyo wenyewe bila Yesu. Maliza.
wakawashurutisha Wakristo wengine washike fundisho lao kinyume na Biblia.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakawashurutisha na Wakristo wengine washike fundisho lao kinyume na nini?
Na Biblia.
Usipoelewa leo, unategemea kuelewa lini wewe? Rafiki zangu, kwenda kusali Jumapili ni upagani mkubwa mno. Rudi kwenye ukurasa wa 44 hapo. Hapo umeshamaliza. Rudi kwenye ukurasa wa 344 pale nyuma tu hapo. Anasema hivi, napenda nimalizie hayo maneno, tunasimama kuomba. Ameandika hivi.
Kubadilishwa kwa sabato ya Kiyahudi.
Rudia hiyo vizuri waelewe.
Kubadilishwa kwa sabato ya Kiyahudi
Kubadilishwa kwa sabato ya Kiyahudi
iliyoamrishwa katika amri 10
iliyoamrishwa katika amri ngapi?
10 toka Jumamosi
Maliza baba. Kuitoa Jumamosi
kuitia katika Jumapili
kuipeleka Jumapili
pia ni jambo la kipagani,
ni jambo la nini?
la kipagani.
Kwa nini? Endelea.
Mfalme Konstantino kabla hajaingia Ukristo
Ehe. Alikuwa anamwabudu Mungu jua
alikuwa akimwabudu Apollo, mungu jua.
ambaye, maliza.
Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apollo na uliandikwa kwa jua asiyeshindika, rafiki yangu
Ehe. Kwa jua lisio. Yaani ingawa aliingia Ukristo lakini chapa yake ilibaki kwa Mungu nini? Jua.
jua.
Maliza baba sasa.
Konstantino hakwenda kinyume na dini ya jadi yao iliyopendelewa sana na watu.
Hakwenda kinyume na dini ya jadi yao. Maliza.
Kwake yeye jina la Kristo lilikuwa fani ya Mungu jua.
Ehe. Kwake yeye jina la Kristo lilikuwa fani ya Mungu jua.
Jua.
Basi. Ndio maana Jumapili Waingereza wanaita
Sunday.
Sunday. Maana yake ni siku ya kuabudu nini? Jua.
Jua.
Utaabudu jua mpaka lini wewe? Sasa tufanyeje? Waebrania 4 fungu la 9. Tufanyeje rafiki zangu? Watu wa Semba tufanyeje? Fungu la 9 ameandika hivi. Waebrania 4 fungu la 9 ameandika hivi.
Imeandikwa,
Cha kufanya sasa. Sikiliza cha kufanya hapo mama unaponisikiliza, hapo baba, popote unaponitazama kwa njia ya runinga, hebu sikiliza la kufanya, fanya hivi.
basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ehe. Bwana asifiwe.
Amina.
Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Hebu ninataka watu wa Mungu mnyoshe mikono, watu wa Mungu mikono juu. Yaani kama hujanyosha malaika umepeleka taarifa zako. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Maliza kijana.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake.
Ehe. Kama vile basi, ehe.
Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile.
Nenda taratibu basi na tufanye nini?
Na basi
Rudia. Rudia tena. Maliza.
na tufanye bidii
Kuingia.
kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Maliza. Ehe. Asi. Kumbe usipotunza Sabato ya Jumamosi kwa lugha ya Biblia unaitwa nani? Muasi.
Muasi.
Ili usiitwe muasi, fanya bidii kuingia raha ya Sabato.
Amina.
Semba yote, fanya bidii kuingia raha ya Sabato.
Amina.
Mwanza yote, Tanzania yote, popote mnakonisikiliza, fanyeni bidii kuingia raha ya nini?
Ya Sabato
Ya Sabato. Maana imesalia raha ya Sabato kwa watu wa nani?
wa Mungu.
Watu wa Mungu, mikono juu. Simameni watu wa Mungu, watu wa Mungu simama. Yaani kama umeumbwa na Mungu simama popote ulipo. Simama baba, simama mama, simama kijana, simama binti. Wote wanaojifahamu waliumbwa na Mungu simama. Rafiki yangu simama, simama kijana, simama.
Bwana awabariki.
Amina.
Shike mkono jirani yako, mwambie Yesu anakupenda sana.
Yesu anakupenda sana.
Fanya bidii kuingia katika raha ya Sabato.
Fanya bidii kuingia katika raha ya Sabato.
Katika Isaya, nisikilize hili fungu, umesimama hivyo hivyo. Isaya 66 fungu la 22, anasikiliza hilo fungu la mwisho, ameandika. Soma baba.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Ehe. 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 Sikiliza, uzao wenu na jina lenu. Maliza baba. Ehe. Maliza. Wanadamu, rudia, futa hiyo. Wanadamu watakuja. Anasema nani? Bwana asifiwe.
Amina.
Itakuwa mwezi mpya, Sabato na Sabato. Wanadamu wangapi? Wote watakuja kuabudu siku ya Sabato.
Wote. Amina.
Wanaosema kwamba na mimi ni binadamu nitakuwepo siku hiyo, wanaohitaji kumwabudu Mungu siku ya Sabato, siku ya Sabato mbinguni na kwenye nchi mpya, nyosheni mikono mwanze kutembea hivi. Tembeeni muje hapa mbele. Tembea baba yangu na mama, tembea kijana.
Amina.
Wote wanaojifahamu wana sura ya wanadamu, tembea baba yangu, njoo.
Barikiwa.
Wanadamu wote, maana Biblia imeandikwa wanadamu wote watakuja mbele kumwabudu Yesu.
Wote.
Wageni wetu mnaweza mkasogea hapa mbele.
Sogeni wageni ili tufanye maombi.
Sogeni hapa mbele.
Sogeni ili tufanye ibada.
Wageni wetu sogeni hapa mbele.
Tusaidie wageni kusogea hapo mbele. Imeshaeleweka.
Washiriki wageni wetu mwasogeza hapa mbele.
Imeshaeleweka. Sogea tufanye maombi. Sogea baba yangu, sogea mama, sogea kijana.
Karibu baba.
Wapeni mikono ya baraka hao.
Karibu mzee.
Wapeni mikono ya baraka, wapeni mikono ya
Karibu.
Barikiwa sana.
baraka, wapeni
Barikiwe sana.
Barikiwa.
mikono ya baraka.
Barikiwa.
Sogea na wewe, sogea kijana, sogea, sogea na wewe binti hapo, sogea,
Barikiwa. Karibuni wageni wetu.
Barikiwa.
sogea na wewe, sogea, sogea, usione aibu, sogea.
Barikiwa sana.
Karibuni wageni wetu hapa mbele.
Wanadamu wote watakuja kumwabudu Bwana siku ya Sabato.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Wanadamu wote,
Amina.
Karibuni wageni wetu.
wanadamu wote watakuja kumwabudu Bwana siku ya Sabato.
Karibuni washiriki, angalieni wageni wetu
Amina.
Wanadamu wote,
mwalete hapa mbele.
Amina.
wanadamu wote, tuwasaidie watu kuwashika mikono, tuwalete hapo tufanye ibada.
Wageni wetu mwalete hapa mbele. Wasaidieni. Asante sana dada.
Tunafanya ibada. Tembea baba yangu, tembea mama.
Karibu dada, asante. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Karibuni wageni. Wageni endeleeni kusogea hapa mbele. Wenyeji wa mkutano muangalie wageni wetu mwasogeze hapa ili tupate kuomba nao.
Barikiwa sana.
Karibuni. Karibuni. Karibuni sana hapa mbele. Washiriki mwasaidie wageni wetu wasogee hapa mbele.
Ndugu mpendwa, usiogope. Ni Bwana ndiye anakuita.
Karibuni. Asante sana. Karibu kijana. Mungu akubariki. Karibu binti. Ubarikiwe.
Amina.
Mungu akubariki sana. Karibuni wageni wetu. Karibuni. Asante binti, karibu. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana.
Amina.
Karibuni, karibuni, karibuni. Wageni wetu karibuni, hata wale ambao wamekwisha kujitoa, muda mchache umebaki, wageni wetu mwasogeze sogeze hapa mbele. Karibuni wageni wetu, karibuni. Basi Mungu awabariki sana.
Amina.
Tunaenda kuomba, tunaomba na waombaji wetu maombi mafupi yenye maana, na baada ya maombi hayo, wageni wote waliotembea pale mbele mtachukua majina yao, wainjilisti wote, walei na wazee wa kanisa na wachungaji, mtawapa maelekezo.
Mungu awabariki sana.
Jumamosi ni ubatizo.